Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mmiliki wa shule ya English Medium ya Raskazone ya mkoani Tanga ambayo imeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika mtihani wa darasa la saba mwaka huu, amesema ushindi huo ni ndoto aliyokuwa nayo toka mwaka 1997 wakati alipoanzisha shule hiyo. Akizungumza na MCL Digital, Jamila Nasri amesema maandalizi ya kuipata nafasi hiyo yaliiva mwaka huu baada ya kukubaliana na walimu kufanya kazi kwa kujitolea na kwa kushirikiana bila kujali gharama.
Namba hii ni yetu pamoja na wazazi waliokuwa na wanafunzi wa darasa la saba. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana, special kwa walimu. Walimu wamejituma kupindukia na wamefanya kazi bila ahadi. Hatukuwaahidi chochote kwamba eti mkiwa namba moja kuna chochote tutakachowapa zaidi ya motisha tulizokuwa tukiwapa wakati tunafanya mitihani na Lariega pamoja na Triple A.
Mwanafunzi Mohamed Abrahmani aliyeshika nafasi ya tano kitaifa katika shule hiyo amesema amefikia katika mafanikio hayo baada ya jitihada alizokuwa nazo akishirikiana na wazazi pamoja na walimu.
Ndoto yangu ya baadaye kuwa ni pilot kwa sababu nimepasi sana masomo yote najua, lakini zaidi najua mathematics, English na social studies. Science najitahidi na Kiswahili, lakini nimependa kuwa pilot kuchukua PGM, PMG.
Na mimi uzuri wangu kwamba nina msimamo, haijalishi changamoto kubwa mno au nene namna gani zinaingia, lazima niweke msimamo wangu ambao naamini lazima unifikishe kwenye kitendo ambacho tumekizamiria. Kwa changamoto zipo, kwa mfano wapo wazazi ambao waliona kama vile tunatesa watoto sasa, maana kusoma kwao kumekuwa kwingi mno. Tumekuwa na misimamo mikali mno, tumewafuatilia watoto kwa ukaribu mno ili tuwaishe kwamba wao lengo lao kichwani ni kusoma tu na kumshirikisha Mungu.
Mkurugenzi wa shule hiyo Ali Rashid, licha ya kushukuru matokeo hayo, aliomba serikali kuzipunguzia kodi shule binafsi kwa kuwa wakati mwingine wamekuwa wakijiendesha kwa hasara baada ya wazazi kushindwa kulipa ada kwa wakati na wengine watoto wao kumaliza shule na kuiachia madeni shule hiyo.
Ili kusudi zitusaidie kutupunguzia kodi. Kodi zimekuwa nyingi na ada tunazopokea ni kidogo, kwa sababu wazazi hawana uwezo mkubwa. Kama hivi tunapomaliza darasa la saba, watoto wengi wanaondoka na ada zetu, kwa hiyo tunakuwa katika hasara, lakini kwenye kodi tunakuwa hatuna msamaha.
Nimefurahi sana, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno. Changamoto zilikuwa nyingi, jinsi ya kumwelewesha mtoto ajitahidi kwenye kusoma elimu dunia na elimu akhera. Mtoto kwa kweli alikuwa anajitahidi, lakini haswa miaka hii miwili ya mwisho akiwa darasa la sita na darasa la saba. Shuleni ilikuwa anafika muda mwafaka, maendeleo yake shuleni yalikuwa mazuri.
Shule hiyo ni mara yake ya kwanza kushika nafasi ya kwanza kitaifa na wakati wote imekuwa ikishika nafasi hiyo ngazi ya mkoa